Naitwa Mary Mwakiosi, mimi ni mkuu wa idara ya viwanda, biashara na uwekezaji Manispaa ya Ubungo. Sisi Manispaa ya Ubungo mwaka huu 2024 tumeshiriki katika maonyesho ya Sabasaba. Haya maonyesho ni maonyesho 48 ya kimataifa ya kuonesha bidhaa mbalimbali za kibiashara. Na sawasawa na kauli mbiu ya mwaka huu inasema Tanzania mahali sahihi pa uwekezaji na biashara. Na sisi pia tunasema Ubungo ni mahali sahihi pa uwekezaji na biashara. Kwa sisi katika banda letu la Manispaa ya Ubungo tunapatikana katika mtaa wa Viongozi, banda la Mwandoro. Kwa ukifika kwenye banda hili utakuta tu kuna nembo zetu zinatambulisha manispaa yetu ya Ubungo. Na katika banda letu tupo na huduma mbalimbali ambazo tunazionesha, ikiwepo ni huduma za shughuli za viwanda, lakini ikiwepo na shughuli za kibiashara, lakini na uwekezaji kiujumla. Katika shughuli za viwanda, biashara na uwekezaji, tupo na vikundi mbalimbali ambavyo vimeleta bidhaa zao kwa ajili ya maonesho, na bidhaa hizi zinatengenezwa katika manispaa yetu ya Ubungo. Tupo na kikundi ambacho kinatengeneza bidhaa zake za mawese, yaani wanatumia mmea wa mchikichi kwa ajili ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali. Wanatengeneza mafuta ya mawese, wanatengeneza sabuni za mawese, lakini pia wako na mafuta ya kupikia ya mawese na bidhaa nyinginezo ambazo zinatumia huo mmea wa mchikichi. Na kiwanda hiki kinapatikana katika manispaa ya Ubungo. Kwa hivyo ninawakaribisha Watanzania wote mtembelee banda letu ili muone jinsi ambavyo wafanyabiashara wetu na wajasiriamali wetu wanafanya kazi zao ndani ya manispaa yetu. Lakini pia tuko na kikundi kingine ambacho kinatengeneza bidhaa za nazi. Wapo na mafuta ya kupaka ya nazi ya maji, lakini wako na mafuta ya mgando, lakini pia wako na mafuta ya kupikia, mafuta ya nazi. Lakini pia wapo na unga wa lishe kwa ajili ya watu wenye magonjwa mbalimbali na watoto wadogo, ambapo na huo unga pia wameweka bidhaa wameweka ingredient ya nazi ambapo pia inaleta ladha lakini pia na afya kwa ajili ya watumiaji. Lakini pia kikundi hicho kinatengeneza bidhaa za mkaa, mkaa unaotokana na yale vifuu vya nazi. Kwa hivyo katika bidhaa yao ya nazi hakuna kitu kinachotupwa. Kwa hivyo hiki kikundi pia kinapatikana manispaa ya Ubungo. Tunawakaribisha sana mje kutembelea banda letu ili muweze kujionea maajabu ya wawekezaji wetu wadogo ambao baadaye tunatarajia wawekezaji wakubwa. Lakini pia tuko na kikundi kingine kinatengeneza bidhaa za uyoga. Hiki kikundi kinapatikana Goba, lakini pia kinatengeneza bidhaa za uyoga kama vile waini, biskuti za uyoga, keki za uyoga, uyoga wa unga kwa ajili ya kutia kwenye lishe, lakini pia kuna pilipili inayotengenezwa kutumia uyoga. Lakini pia upo uyoga wenyewe kama lishe, kama chakula kwa maana ya mboga. Vyote hivi vinapatikana katika banda letu la manispaa ya Ubungo. Lakini pia tupo na kikundi kingine ambacho kinatengeneza bidhaa mbalimbali za chakula kama vile wanatengeneza siagi ya korosho, kuna siagi ya karanga, lakini wanapaki asali ya nyuki wadogo, kuna asali za nyuki wakubwa, lakini vile vile wanatengeneza mikoba mizuri sana ya kina mama. Hiki ni kikundi pia ambacho kinapatikana kwenye manispaa yetu ya Ubungo na kinachangia kwenye alama ya uwekezaji katika manispaa yetu. Lakini pia tupo na kikundi kingine ambacho kinatengeneza bidhaa mbalimbali za mazao ya nafaka ambayo tunasema ni nafaka ghafi. Wanatengeneza unga wa ngano ghafi, wanatengeneza unga wa mtama, wanatengeneza unga wa ulezi, lakini pia wanalishe ya nafaka mchanganyiko. Na hii ni kutokana na jamii kubwa kwa sasa inaathiriwa sana na magonjwa ya kisukari na nini. Kwa hivyo wametumia hiyo kama ni fursa ya kuweza kutengeneza bidhaa za nafaka ghafi ili kwa sababu ya kuwasaidia watumiaji wasiweze kupata magonjwa kama hayo, magonjwa ya kisukari na magonjwa mengine yasiyoambukizwa. Lakini pia tuko na mjasiriamali mwingine ambaye anajiita Msakuzi Batiki, anatengeneza nguo za batiki na bidhaa nyingine mbalimbali zinazotokana na batiki. Anatengeneza, ni mjasiriamali, anatengeneza nguo nzuri, na nawakaribisha Watanzania wote muweze kutembelea banda letu ili muweze kujionea ujasiriamali ambao unafanywa na wajasiriamali wetu. Lakini pia yupo mjasiriamali mwingine anatengeneza bidhaa za urembo ambazo anatumia product inaitwa saffron na milki.
Yes, kwa hiyo anatengeneza mafuta ya nywele, anatengeneza sabuni za kuogea, anatengeneza scrub. Wote hao wanapatikana katika manispaa yetu ya Ubungo. Kwa hivyo kwa kuwaleta katika maonesho haya inawasaidia kwanza kukuza masoko, lakini baadaye pia kukuza mitaji yao. Kwa hivyo tunawakaribisha sana wananchi muweze kuja kuona jinsi ambavyo hizi bidhaa zinatengenezwa, lakini pia muweze kununua kwa ajili ya matumizi, kwa sababu pamoja na urembo na vyakula na nini, lakini pia bidhaa hizi zinatengenezwa kwa maana ya matibabu. Mafuta ya mawese, mafuta ya nazi yanasaidia sana kwenye magonjwa ya ngozi. Lakini katika banda letu tumeboresha pia huduma. Tuko na huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na manispaa ya Ubungo, ikiwepo huduma ya utoaji wa leseni za biashara. Kwa hivyo tuko na maafisa biashara ambao watahudumia wateja wetu moja kwa moja, na kwa kuwa leseni za biashara sasa zinatolewa kwa mfumo wa online, kwa hivyo tutatoa elimu hapa kuhusiana na upatikanaji wa leseni kwa mfumo wa Tausi. Lakini pia tuko na wahasibu ambao wataweza kutoa elimu ya kodi mbalimbali, ikiwepo kodi ya majengo, ikiwepo kodi ya huduma za mji, lakini pia ikiwepo kodi ya ushuru wa mabango na kodi nyinginezo zozote zile. Kwa hivyo tupo pia na idara ya maendeleo ya jamii ambayo pia itatoa elimu kuhusiana na namna ya kusajili vikundi, lakini na namna ya upatikanaji wa mikopo ya 10%. Kwa hivyo tunawakaribisha sana wananchi wote mje mtembelee banda letu la manispaa ya Ubungo ili muweze kujipatia huduma mbalimbali, lakini pia muweze kuona bidhaa nzuri zinazotengenezwa na wajasiriamali wetu ili tuweze kuwainua waweze kuwa ni wawekezaji wa viwanda vidogo, viwanda vikubwa, hata wakafikia katika hatua ya kuwa na biashara za kimataifa. Kwa hivyo tunawashukuru sana na tunawakaribisha sana.